Kupangwa na National Ahly.
Kwa nini?
Hapo ndio nimefurahi mimi.
Kwa nini?
Mamelodi yao, Mamelodi yao, Masanda wanao, wewe hali tete.
Ndio sema walikuwa wanamtaka. Ndio walikuwa wanamtaka.
Baada ya draw pale watu wote walitana vikao vya kanzu. Kuviona vikao vya kanzu? Ingia official Mohamed _TZ utaviona vikao vya kanzu. Kuanzia rais, msemaji Ally Kamwe, na wengine wajumbe wa kamati pamoja na CEO kaitana. Futari haikulika vizuri kwa Garibu jana. Kaka.
Watu wanasema
Watu wale walikuwa futari na hawajaila.
wa timu kubwa sababu wamepangwa na Mamelodi yote, mmeacha shughuli zenu.
Ulishawahi kuona draw kutoka rais wa Yanga atoa statement? Jana katoa statement. Kuanza kwa please watu, unajua matawi sijui makulu wananchi sijui wenye viti wa kijiji sijui kalikwenda akarudi, yani kuanza kuwarainisha kwamba hata kama akitolewa kusiwe kuna tetemeko la ardhi, si unajua? Kwa hiyo binafsi shughuli yao imeishia hapo bwana.
So wao si robo makundi ndio
Wewe unamjua Teboho umekwenda wewe?
kundi si ndio kwa target yao.
Unamjua Tambwe Dhane, unamjua Thapelo Maseko bilioni 1 point, bilioni 3, bilioni 4.6. Unamjua Marcelo Allende Bravo kutoka Chile bilioni 9.4 blaza.
Na wao wanamjua Pacome.
Unamjua Mandieta hapa kwa mchezaji wa Kariakoo huyo babu. Huyo mchezaji wa Simba Star anapatikana. Mchezaji ambaye hata Kinesi anapatikana.
Djigui Diarra.
Kaka wale hapa Kiblichi wale. Wale watu mashuhuri.
Djigui Diarra, Djigui Diarra.
Na nilikuwa na bosi juu pale ananiambia kwamba takwimu zinaonyesha Mamelodi kwenye michuano ya kimataifa CAF Champions League kashinda sana goli nyingi. Mechi nyingi ameshinda za away kuliko za nyumbani.
Kama Yanga alikuwa nafasi
Maana yake ni kwamba yani Mamelodi hanaga cha ugenini wala cha nyumbani. Unanielewa vizuri? Haina cha ugenini wala cha nyumbani. Yaani yeye ule mziki acha average namba ya wachezaji wa Mamelodi ni miaka 26. Unanielewa? Vitoto vidogo vinapiga direct football, intense football. Yaani vinakimbia dakika 180. Yaani hata kusema mcheze masaa 5, wao wanakupa show ile ile.
kama yao yao vile.
Na wewe create yao wapi babu huyo mchezaji wazungumzia mchezaji wa kaka nazungumzia Madiba huyo. Morena kaka. Kaka hatari. Hivi unajua Mamelodi wewe?
Wanasema wakiwafungaga watu mnaanza kusema oh, wale sio Waarabu, hawa sio Wasauzi.
Ni hivi.
Tukubaliane kabisa.
Ni hivi, ni hivi.
Hawa ni Mamelodi au sio Mamelodi?
Ni Mamelodi wenyewe original ni hivi.
Hawa.
Ni hivi iko hivi. Wakati mwingine mpira una fluke. Hatukatai fluke huwa ipo na tumeona mara kadhaa timu ndogo inafunga timu kubwa hata Ulaya. Mtetezi wa APL, wa EPL Manchester City huwa anafunga timu vidogo, inatokea. Hapa pia Yanga dhidi ya Mamelodi anaweza akapata matokeo Benjamin Mkapa, hatukatai. Anaweza kaandaa mipango nje ya tunajua. Akakusanya waganga wote Kariakoo wote wakakaa pale nchi nzima, akavunja nazi nje ya panga, wakatumia yale majini yao wa PlayStation tunajua na majini wa Amerika. Wakatumia yale majini yao wakapata matokeo, inawezekana. Hapa kwa Mkapa akashinda, lakini kule kwao kuna ardhi ya Loftus, ardhi ya baba wa taifa wa nani yule Nelson Mandela kwa Madiba kule, Baba Jeni bye bye.
Yes, Mandela.
Wale utawaweza labda hapa, na kwa sababu umetumia nguvu nyingi, umewaona watu, umeandaa mipango yako nje ya uwanja, mipango kibao ambayo tunajua Yanga wanakesha nao pale uwanja wa taifa, watapata labda matokeo 2-1 au 2-2 au 2-0 inawezekana, au 1-0. Lakini South Africa
Kwa hiyo tunakubaliana hawa ni Mamelodi. Sio kwamba Belouizdad alipofungwa 4 mkasema wale sio Waarabu.
hiyo sio wale Waarabu wa Singida wewe babu, wale Warakuku wale hao wenyewe.
Na hawa
Peter Shalulile yupo. Unaona vizuri? Peter Shalulile yupo, kipa wao bora wa Afrika wa AFCON yupo pale golini.
Hawa Mamelodi wenyewe.
Wanamuita mikono 7, mikono 8 huyo. Yaani akifanya hivi ulione goli, uone pa kupicha mpira. Yupo pale golini.
Mwenzako Kisugu akimwona Isike anamkimbia.
Kaka mimi
Milioni tu anadaiwa hiyo. Akiona anakula nyoya.
kaka mimi huwa mimi sina kuangalia mechi za Yanga.
Anakula nyoya.
Unajua siendai, si wewe unioni. Ila mechi hiyo ya Yanga na Mamelodi, Mwenyezi Mungu akinipa kibali cha kuwa hai mpaka siku hiyo, inshallah ibidhillah nitakwenda kuitizama Benjamin Mkapa na nitakuwa VVVVVIP.
Anakula nyoya. Ngapi sura yako hiyo Mamelodi kapigwa 4 pale.
Asimela kuangalia mpira. Wakipiga nne sawa, lakini mimi nakuangalia mpira. Nitakuwepo uwanjani pale.
Kwa
Lakini niseme shughuli yao tu imeishia hapo, tusiwape moyo, kwa sababu rais wao tu mwenyewe wa Yanga jana akasema, wazee, shughuli yetu imeishia hapa. Wale wajumbe wa kamati tendaji wakamwambia, sasa mheshimiwa, wewe rais umesema shughuli imeishia hapa. Sisi ambao unatuongoza. Alikama jana hajakula daku. Hofu chakula kipande. Kwa hiyo binafsi ni timu bora, ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa sana, na ukizingatia ni timu ambayo imechukua ubingwa African Football League msimu uliopita, Timu ambayo msimu uliopita imetolewa na Wydad kwa nusu finali ya CAF Champions League. Maana yake wana makombe pia ya AFCON, ya CAF Champions League mara ya mwisho mwaka 2016 amechukua, lakini ukiangalia mwaka 8 mpaka leo hajachukua, nao pia kombe wanalitaka.
Moja na mpaka leo miaka 8 hajachukua.
Lakini pia ukiangalia uwekezaji, maana yake investment, wana bajeti yao mwaka huu ni bilioni 96 kwa mwaka. Ni bajeti ambayo kuna baadhi ya wizara nyingi hawana bajeti hapa Tanzania. Lakini pia kikosi chao thamani yake ni bilioni 88 kwa mwaka huu. Kwa hiyo wanaangalia jinsi ambavyo wana kikosi kipana, benchi la ufundi kubwa. Rulani Mokwena amekuwa ni muumini wa soka safi. Sasa hivi ni katika makocha ambao wamefanikiwa zaidi miaka hii mitano ya bara la Afrika. Rulani Mokwena hawezi kumtoa kwenye miongoni mwa makocha waliofanikiwa.
Na Gamondi pia yumo.
Bwana wewe, bwana wewe.
Sio kufunga 5.
Wewe unanitajia watu gani bwana wewe?
Wewe timu bora namba 8 Afrika.
Ndo mdudu gani huyo Gamondi?
Wewe namba 8 sio namba 8.
Ndo tunda gani hilo?
Wewe namba 8 sio namba 8.
Ndo tunda gani hilo?
Wewe namba 8 sio namba 8.
Tunda gani hilo?
Simba namba 8 sio namba 8 Afrika.
Simba sio namba 8, Simba ni namba 5 barani Afrika kwa ubora, kwa viwango vya CAF na FIFA. Soma maneno yangu, ingia CAF online pale uangalie.
Gamondi kakukanda 5. Na ubora wako 5 na
Hebu achana mambo kwanza ya huyo si nani, ni nani huyo? Mdudu gani huyo?
Mzee 5-5.
Kwa hiyo nizungumzie Rulani Mokwena, ni kocha mzuri. Mechi yao ya juzi ya jana muona japo ametoa draw dhidi ya
Super Sport.
Sport ya South Africa. Mechi yao ya juzi dhidi ya Chippa United wamefunga, wameshinda goli 2, lakini mpira ulikuwa ni mwingi. Lakini mwalimu akala alilia machozi sana kwamba nimeumia, timu yangu inacheza vibaya. Nilitamani wapige pass 1000 first half na pass 2000 second half na wafunge magoli ya kutosha, lakini wamenihudhunisha timu yangu imepiga pasi 600 tu. Rulani Mokwena anazungumza hivyo dhidi ya Chippa United. Watu wakamshangaa, huyu jamaa muuaji kweli yani. Yaani timu imepiga pasi 600, anataka ipige pasi 1000 first half, second half pasi 2000. Wale jamaa kama PlayStation yani. PlayStation yenyewe ni PS5. Pa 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 pa. Wale jamaa nuksi kaka. Wale jamaa kwanza nasikia wameomba mechi ichezeke Avic Town.
Nani?
Si Mamelodi. Yaani sio Benjamin Mkapa mkajifiche fiche. Hao jamaa wametaka mechi kachezeke Avic Town pale pale kwenu kuna uwanja wenu ule ule Avic Town, mechi iwe pale. Wameomba CAF kama inawezekana, protocol zikaruhusu mechi ipelekwe Avic Town.
Dr. shughuli yenu na nyinyi dhidi ya Al Ahly. Al Ahly wanakuja kuikuta Simba haina Baleke, haina General fimbo ya Musa, ina Cobra na Jobe. Unazungumziaje Dr.?
Tumemkanda Jwaneng Galaxy goli 6 kwa kishindo na tukaingia nusu robo finali kwa kishindo.
Kakanda na Samson Mangula.
Na sisi ndio timu pekee ambayo Afrika nzima na duniani ambako tumequalify kwenda robo finali kwa magoli mengi, yani magoli 6. Hakuna timu kama Simba. Kwa hiyo tumecheza bila Baleke, Otosi, bila Moses Phiri na wengine ambao unazungumza wewe. Ni hawa kina Cobra Michael pamoja na Cobra Michael Fred pamoja na Palmer Jobe funga funga. Jana tumeshinda pia the same goli 3 without Baleke, without Moses Phiri.
Unaliaga yuko Sumalefu.
Kwa kikosi chetu tunakiamini kilichopo kitatuvusha hatua hii ambayo tumepanga nayo. National Ahly sio mpinzani mwepesi kama unavyofikiria.
Mbona jana ulifurahia?
Kumbuka ni timu nilifurahia kwa sababu ni mpinzani ambaye
Ulimkwepa Mamelodi ndio maana unafurahia.
ni mpinzani ambaye nimemzoea.
Jana Mudi alishinda kumbe alimkwepa Mamelodi ndio maana ulishangilia.
Sikumkumbuka Mamelodi, isipokuwa ni mpinzani ambaye nimemzoea.
Bado ulishangilia tu kwa vua shati.
National Ahly michezo mitano ya nyuma nimemfunga mara 2, tumedraw 2, ameshinda mara 1 dhidi ya Simba Sports Club. Mara ya mwisho nimecheza naye Benjamin Mkapa kwenye African Football League, kashinda bao 2 na mimi bao 2. Draw hiyo. Tukaenda Cairo kule International Stadium, kashinda bao 1 mimi bao 1. Tukaondoshwa kwa kanuni ya goli la ugenini, si ndio? Ambayo ilimpa of which ikampa nafasi ya yeye kwenda kwenye hatua inayofuata. Maana yake what if kama tungefanikiwa kushinda goli 3 au Benjamin Mkapa, maana yake tungekuwa na nafasi nzuri ya faje ya qualify. Why tumesherehekea Ahly? Sio timu nyepesi, ni Club of Century. Ndio klabu namba 2 duniani kwa makombe mengi baada ya Real Madrid. Ndio klabu ya kwanza Afrika kwa makombe mengi, ndio maana kaitwa Club of Century. Sasa hivi tunakwenda kucheza ngazi, tunakwenda kucheza ngazi ya World Cup kwa ngazi ya vilabu Marekani mwaka 2026.
Kwa nini unaenda?
Wao wamesha qualify tayari. Yaani yeye Al Ahly aisha qualify moja kwa moja na Wydad. Maana yake sio klabu ya kubeza. Yeye ndo bingwa mchezo kombe hili. Msimu uliopita ilikuwa ndo kombe lake amelichukua. Ni klabu ngumu sana, hasa kuna stage kama hizi ambazo unaingia nusu finali au robo finali. Ni mtu anakuwa hatari sana, anabadilika. Ana experience kubwa, ana exposure, chochote kinaweza katokea. Sio mtu wa kumbeza. Ndio maana nasema tuna kazi ya kufanya. Nyumbani kwetu kuna kazi ya kufanya. Ili tuweze, yes, ili tuweze kumtoa National Ahly lazima tufanye kazi.
Kazini kwenu kuna kazi.
Tuache kazi tufanye kazi siku hiyo.
Lazima Cobra abadilike.
Yes, siku hiyo tarehe 29 pale Benjamin Mkapa, Tanzania yote nitamani watu milioni 61 waje pale kwa Mkapa.
Jobe abadilike. Kwa nani anaanza kucheza?
Ni sisi ndio tunacheza.
Mbona wao wanasema wao?
Wa kina Yanga. Kwa jinsi ilivyo inawezekana Simba kaanza.
So wao.
Sio wao. Kama ikitokea sawa, sisi hatuna shida. Wakianza wao vyovyote itakavyotokea, iwe sisi tunaanza au wao whatever, lakini kila mmoja anapambania kushinda mechi Ya kwake, na kama tutaitumia vyema sehemu ya nyumbani au uwanja wa nyumbani kushinda goli za kutosha, sio goli kigoli kimoja, kigoli kimoja tutaondoka.
Kila mwaka mnatuambia hivyo hivyo, tutumie vizuri uwanja wa nyumbani, mkifika Simba kashinda moja.
Unajua always we learn through mistake.
Kila mwaka.
Tunajifunza kutokana na makosa ambayo tunafanya, na tumekuwa tukienda na dhidi ya National Ahly atutoa katika nafasi hii, tunaumia.
Miaka 4. Orlando,
Tunajifunza. Orlando akatutoa, Kaizer akatutoa, Wydad akatutoa kwa mkwaju wa penalty.
Wydad,
Kwa hiyo kuna kitu ambacho tuna lack, tunakosa. Hiyo experience ambayo tulikuwa tunaikosa this time around, tunasema imekuwa sasa basi. Sasa basi.
Simba nusu finali ikiwa na Jobe na Fred wanaipeka Simba nusu finali.
Kwa mara ya kwanza tunaandika historia ya nchi hii, timu ya kwanza kufika nusu finali ya CAF Champions League kwa ukanda huu wa CECAFA au kwa Tanzania, tukiwa na Jobe na Fred na hao wachezaji wengine ambao wewe kimsingi unawadharau kwamba eti yaani ukizungumzia tu Jobe na Fred unaonekana vile wachezaji wa kawaida, wakati wana namba nzuri kushinda hao wachezaji wenu wakina Gwede Garasa ambao mwasajili mpaka leo hawajafanya chochote kwenye hii ligi.
Jobe na Fred. Hamisi wa Jobe gari limewaka dokta. Kushinda hata Mudasi.
Sisi tunaona nzuri.
Kushinda hata Mudasi.
Watakuwa mzuri kila siku mchezaji anasukupia, ametupia Tanga pale bonge moja ya goli dhidi ya Tanzania Prison, dhidi ya Coastal Union. Jana akatupia bonge la goli Coastal Union ya Tanga wagosa ukaya wewe.
Tanzania Prison. Naona umechanganya.
Wewe si ulikuwepo kule Tanga, unajifanya wakati na kati wewe mwenyewe ulikuwepo.
Wewe umesema hapa Tanzania. Umesema Tanzania Prison doctor.
Kafunga goli bora sana dhidi ya Singida Fountain Gate jana. Umeona bonge moja goli, drivers mikimbio miwili, dribble ya kwanza, dribble ya pili, akashoot on target. Bonge moja kamba.
Mechi ya Prison ukataka kumpiga.
Mechi ya Tanzania Tabora United kule uwanja wa Riasa uliona bonge.
Mechi ya Prison ukataka kumpiga pale nikakuzuia.